Mjomba.
Naangalia ripoti yako hapa, kama umekuwa mtu wa 105 kweli?
105.
Eh, umekuwa mtu wa 105.
Mtu wa 10. Mjomba, angalia vizuri, mtu wa 105. Boksi hilo ubuyu.
Ripoti ndio ninayo mimi hapa. Natizama umekuwa mtu wa 105 kati ya watu 116.
Wasema kweli?
Ndio nakwambia.
Mbona ripoti nimeichungulia nimeona kama mtu wa 10.
Mtu wa 10 wapi we, mtu wa 105 bwana?
Alo, ningejua.
Ungejua nini?
Kwenye hiyo 105 mimi katikati si ningeka nukta, ningekuwa mtu wa 10.5. Tumefunga na shule, ungejua mambo haya.
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo hatu tushasahau. Ah. Usilete utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika.
Mkude.
We.
Hivi una matatizo gani na mkeo?
Mke wangu.
Eh.
We, si nilikwambiaga sasa hivi mwenzo kabadilika na kimada chake mwingine, au sijakwambia?
Wewe umejuaje?
Ya. Kwani kuna siri hadi kwenye simu mwenzio anasave kwenye status eti I love you God. Kuna mwanamume hatakubali umuoneshe wazi wazi?
Jamani, sasa hiyo maana yake sina kupenda Mungu.
God maana yake nini?
Mungu.
Kwani God Kiingereza?
Eh.
Hivyo. Mimi I love you eti Godfrey. Sweetie.
Lazizi.
Sweetie heart we.
Lazizi.
Hivi baby. Ulichonipendea mimi hasa kabisa nini? Maana kama masikisipaki ya vijana hayo mi sina. Kwani hujaona wasuli wasuli mpaka unipende mimi?
Nimewaona.
Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende?
Unajua baby, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri eh.
Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya?
Ah, sijamaanisha hivyo.
Nimekuelewa?
Hapana bwana.
Unamaanisha mimi mbaya, si ndio?
Hapana bwana baby, mbona wewe mzuri tu handsome langu.
Kumbe tunaishi siku zote mimi mbaya.
Hapana.
Simu yako sina alama nyekundu hapo?
Ndio.
Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata misomo.